Kwenye Hadithipicha Videos. Hii ni channel ambayo inahusisha mijadala mbalimbali inayohusiana na maisha na mambo mengine. Leo tutaongelea kuhusiana na kanuni za kuwa na afya njema tusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Kanuni ya kwanza ya kuwa na afya njema ni lishe bora. Msingi mkubwa wa kuwa na afya njema ni kuwa na uwezo wa kupata mlo kamili, hasa unaoambatana na ulaji mwingi wa vyakula kama mboga mboga na vyakula vyenye asili ya mimea. Tunavijua vyakula vyenye asili ya mimea na mboga mboga. Kiutaalamu kuna uhusiano mkubwa baina ya lishe mtu anayopata na matokeo anayopata ili afya yake iwe bora. Tunajua kwamba tukila chakula chenye virutubisho daima tutakuwa na afya njema. Cha pili ni kufanya mazoezi. Kushughulisha mwili ni kanuni ya maisha, husaidia kujenga misuli na kuipa nguvu. Mazoezi huboresha mwili, akili na nafsi na kuchangia ujenzi wa afya njema ya akili, mwili na roho. Mazoezi yanaweza kujumuisha kutembea, kupanda ngazi, kukimbia, kuruka kamba na mengine yote ambayo watu wanafanya. Pia kuna kunywa maji. 70% ya mwili wa binadamu unajumuishwa na maji. Hivyo kunywa maji kuna msaada wa kuweka uwiano sawa wa kiwango cha maji mwilini. Unywaji wa maji pia husaidia kupooza mwili, hasa kwa mfano kama umetoka kutembea au kufanya mazoezi, na kuchuja kemikali mbalimbali ndani ya mwili na kuzitoa kama jasho ama mkojo. Kwa afya njema, kunywa kiwango cha kutosha cha maji kwa wakati sahihi. Wakati sahihi ni kwamba wanasema unatakiwa unywe glasi moja unapoamka na pia unapolala, na pia baada ya mlo dakika 10 zikipita unatakiwa unywe maji, na pia wanasema ndani ya siku nzima unatakiwa unywe maji lita 3. Pia kuna mwanga wa jua. Mwanga wa jua ni chanzo cha nishati ambayo husaidia kuendeleza mzunguko wa uhai kwa wanyama na mimea. Mwanga wa jua una faida kiujumla katika afya ya mwili, ikiwemo kuchochea uzalishaji wa vitamin D ambayo husaidia kuboresha uimara wa mifupa. Pia na mifupa kuna meno. Ukipata vitamin D inakusaidia meno yako pia kuwa imara. Jua la asubuhi kwa ujumla wake unapolipata linakusaidia kujenga mifupa imara. Kingine ni kiasi. Hapa kiasi kinamaanisha kwamba ni kila kitu katika afya. Kula hata lishe bora kwa kiasi chake ni muhimu kwa afya. Kula chakula kingi ama kidogo, vyote vinaweza kuwa vyanzo vya magonjwa kama vile unene uliopitiliza au kupata utapiamlo. Tunajua kabisa kuna magonjwa kama kisukari ambayo ukila sana vyakula vya wanga unaweza ukapata kisukari. Na pia usipopata vyakula vyenye virutubisho sahihi unaweza ukapata utapiamlo. Tumia vyakula vyote kwa kiasi na epuka vyakula vya vimiminika. Vimiminika hivyo ni kama vile pombe za aina yoyote, pombe kali na pombe hizi za kawaida. Pombe kali zinaweza zikasababisha madhara kwenye ini, na vyote ambavyo vina madhara kwa mwili wa binadamu ni bora usivitumie kwa wingi. Kingine ni hewa safi. Kuvuta hewa safi ni msingi mwingine muhimu wa kutengeneza afya njema. Hewa safi hulinda afya ya mapafu na mfumo mzima wa upumuaji wa binadamu. Hewa safi huzuia pia mzio ama Wengine wanasema allergies, na kuleta utulivu wa akili. Tunajua kabisa ukitulia sehemu yenye hewa safi, hata akili yako inapata mawazo ambayo ni mazuri na ni fresh. Kuepuka hewa chafu kunaepushwa hatari ya kupata magonjwa ya muda mrefu yasiyotibika. Na magonjwa hayo yanaharibu mapafu yetu. Kwa hiyo nadhani mapafu yakiwa safi, afya inakuwa njema. Kupumzika pia ni chanzo kingine cha afya njema. Kupumzika kunaboresha seli za mwili na afya ya akili. Pia kupumzika kunaandaa na mishughuliko mingine ya siku nyingine. Mapumziko hurejesha na kufufua mwili kutokana na uchovu unaotokana na kazi na mishughuliko mingi. Kwa hiyo angalau mtu ukipata nafasi ya kupumzika, upumzike. Kuwahi kulala au kuwahi kuamka, kupata usingizi walau wa masaa 8 kwa siku, kuchukua likizo ofisini, kuwa na siku ya weekend ambayo unapumzika kabisa. Kupumzika kabisa maanake kutokufanya zile kazi ambazo zinakushurutisha yani mwili wako kama ndani ya wiki ambazo unazifanya ili kwa ajili ya kupata kipato na vitu vingine. Vyote hivi huchangia katika ubora wa afya yako. Kingine ni kuwa na imani katika nguvu ya kimungu. Imani humjenga mtu kiroho na matokeo yake yana uwezo mkubwa wa kuonekana kimwili. Imani katika Mungu humsaidia mtu kupita katika hofu mbalimbali za maisha bila mtu kuterereka wala kuchanganyikiwa. Imani huleta faraja katika wakati mgumu ama wakati wa mwisho wa maisha. Imani katika Mungu huzuia tabia zilizo hatarishi kwa afya yako na hukuweka karibu na marafiki wa imani moja, kusisitiza kusaidiana. Vyote hurutubisha nafsi ya akili na mwili. Na huo ndio mwisho wa mada yetu ya leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Pia unaweza uka comment hapo chini na pia unaweza uka like video yetu kama umeipenda, na unaweza pia uka subscribe ili kuweza kufuatilia hadithipicha videos kwa mada nyingi nyingi nzuri ambazo zinafuata baada ya hii. Asanteni.